Weusi mmekuwa mnapendelewa sana, na yenyewe imechangia kwa sababu ya hiyo ulizozitaja hapo, au hiyo ni sababu nyingine ya ubora tu labda kwa kazi zenu?
TVE inafanya biashara. Majia amefanya heavy investment hapa. Hana sababu ya kumpendelea mtu ajeopardize mtaji wake. Ataenda na mtu ambaye ni biashara. Anajua huyu nikimweka kwenye mziki mnene kuna return. Very serious investment hapa. Hawezi kukubeba. Kwa hiyo ni mentality ya watu ambao hawataki kujifunza. Hakuna mtu anaweza kuinvest mamilioni ya hela yake aje akubebe wewe. Ukiona mtu anakubeba, anachopata ni kikubwa zaidi kwa sababu yeye ni strict. Uzuri mmoja sisi tuna deal na media ambazo zinafanya biashara. EFM wanafanya biashara. Hawawezi mimi nisinge kuwepo kwenye joto hapa kama watu hawatasikiliza. Mimi naamini nikuja hapa kwa sababu wewe Gerard unaamini Nikki ni content, nikimweka hapa platform yangu haita seize na watu watasikiliza. Kwa hiyo hiyo propaganda wasema nabebwa ililetwa na artist na ambao ni ile clone, ni ile ni kutizama vibaya. Ni kutizama vibaya na haitakiwi. Hakuna favor kwenye biashara. Hakuna zero sum game. Kwenye biashara ni ku win win, na actually kila mmoja anataka ku win zaidi. Kwa hiyo ata operate na atafanya biashara na yule ambaye anampa sababu za ku win zaidi. Huu uwekezaji kwa tunaujadili hapa wa media yenu, ili jengo, hizi modern studio ambazo ziko hapa, modern equipment, hizi ni biashara, very huge risk, zinahitaji kulipa. Ilipe wafanyakazi, return irudi, faida ipatikane, uwekezaji uendelee. Unaweza kweli ukaja hapo ukampendelea mtu, umeweka mabilioni yako hela uje umpendelee mtu. Wafanyabiashara hawajawahi kuwa wajinga, na ndio maana wanaendelea kuwepo.
Itabidi Majay akutafute baada ya kulipa hela kidogo, umempigia debe sana.
Sijampigia debe actually Majay.
Kwa hiyo ni hapo hapo kwamba jinsi ambavyo mlivyojibeba, jinsi ambavyo mnavyojiendesha, nyinyi mko kibiashara zaidi. Kwa hiyo
Na ndio ukiwa kibiashara, wafanya biashara watakuwa na wewe kwa sababu mnaelewa, mnaongea lugha moja, you are all taking risk. Biashara ni risk, na ndio maana ukiwa kama kiongozi unatakiwa wafanya biashara wabebe, kwa sababu wao ndo watu ambao wanaleta innovation, wanaleta employment, wanaleta ajira, wanafanya jamii inaenda mbele. Alafu kingine, biashara ni talent, they are very rare. Ukienda kwenye nchi zilizoendelea, asilimia 76 mpaka 80 ya watu wanaajiriwa na 20%. Hakuna majia, hakuna majizo wengi, wachache. Kurani complex institution kama hii, my friend, sio kitu kirahisi unless kama uangalii vizuri. Kwa hiyo watu kama hao unatakiwa, yani kitaifa mtakuwa mwalee. Tunasema hao ndo kuku wanaotaga mayai.
umezungumza vizuri sana mtiririko wa Weusi na jinsi ambavyo mmeconnect. Yani kumbe Lord Eyez ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa ambao waliweza kushirikiana na Joe.
Lord Eyez na Joe ndo wameanza kujuana. Mimi nimemjua Lord Eyez kwa sababu Joe Makini alikuwa anatoka.
Ndio maana hebu tuzungumzie hii ya amapiano ambayo sasa hivi imeonekana kama Tanzania tumeembrace kwa nguvu sana.
Sahihi. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nafikiri mimi naona kwangu ni positive.
Unaiongeaje? Ndio.
Sound inaweza ikaja, alafu entertainment hakuna mtu anajua sound ya kesho. Hamna mtu anajua kwamba kesho sound gani itapendwa. Na sound ikipendwa hata ufanyaje, kaa pembeni mpaka hiyo sound ipite. Sasa amapiano imekuja ni sound. Bongo Flava ikae pembeni mpaka amapiano ipite, au Bongo Flava itake advantage ya amapiano iendelee, amapiano ikipita Bongo Flava endelea kusurvive na kwenda mbele. Kwa mimi nafikiri watu wa Bongo Flava walichofanya wamekuwa wabunifu kibiashara. Muona hii sound kwa nini ije hapo kwetu ihiti? Na sisi tufaidike nayo. Ni kama Euro. Euro ilikuwa ni mashindano ya mwezi mmoja. Wafanyabiashara wajanja walitake advantage. Wajitangaza kwenye Euro, Euro inaisha. Kama unasema mimi sitangaze kwenye Euro, then kubali kupotea kwa mwezi mzima tusikusikie. Na Bongo Flava inakuwa ina tabia ya ku take advantage ya sound zingine. Probably inaweza kuwa pia ni sehemu ambayo inafaa Bongo Flava ina survive. Kwa sababu washabiki wa entertainment dunia nzima wanapenda vitu vipya. Hiyo ndio siri ya entertainment. Kama wewe upo kwenye entertainment, ni producer, ni msanii, ni mtangazaji, make sure you keep it fresh. Freshness ndio biashara kubwa. Amapiano is a fresh sound. Na sound hakuna hata binadamu anaipenda ukimuuliza kana anapenda hajui. Inakuwa tu imesha click. Ukitaka kushindana nao utapotea. Kwa mimi nimeona watu wanasema okay, sound yetu itakufa kwa kuendelea sound za wengine. Actually inaweza ikafa zaidi kama mtaacha ile sound nyingine ikaja ikachukua nafasi ikaenda, afu baadaye mkashindwa kurudi.
Ila take advantage, nenda nayo, baadaye unarudi kwenye sound yako. Ndio inavyofanya kazi.
Kwa hiyo ni kwamba tuwe na mtazamo kwamba ni kitu cha kupita.
Ni kitu cha kupita, lakini pia mimi naona wasanii wanajaribu kulinda biashara zao. Sababu
Kwa sababu Nikki, ni kwa mfano ukiangalia umesema kitu kizuri sana which I agree kwamba muziki wa Bongo Flava umeendelea kuishi na kukua kwa sababu kukua, pengine watu wengine watahoji, lakini mimi naamini unakuwa kwa sababu umekuwa tabia kuibaiba. Hiyo ni jambo ambalo lipo.
Ingekuwaje nyie mge Yes.
Lugha yenyewe na vitu vingine vyote vina tabia. Sasa tena taratibu, point yangu iko hivi. Kwa kufanya hivyo, mara nyingine kuna kupata na kupoteza. Sasa usipoweka kwenye mizania vizuri, unaweza kujikuta unapoteza zaidi. Mathalan, mimi na wewe ni mashuhuda wazuri sana kwamba wakati tunaanza Bongo Flava, huu mziki wa Nigeria ulikuwa sio mkubwa kama ulivyo.
Yes.
Lakini baada ya muda sisi tukaanza kuchukua mziki, kuchukua sound za Nigeria kidogo kidogo kwenye mziki wetu. Matokeo yake sisi tukajikuta tunakuwa promoters wa muziki wa Nigeria. Kinachofanyika sasa hivi sisi tunaamini kwamba mapiano ndio new sound. Fine. Lakini huoni tunafanya kosa lile, tuna promote sana
Okay.
muziki wa South Africa zaidi kuliko. Kwa hiyo tukiweka kwenye mizania, pengine sisi tutakuwa on the losing side kuliko hiyo win-win unayosema wewe.
Mimi naomba mimi kwa hapo nitabishana na wewe.
Naam.
P Square, they caught us by surprise. Hatukupromote. P Square alikuja na wimbi. Kipita kila kona ya Tanzania unasikia P Square. Ndio muziki wa Nigeria tumeanza kusikia. Ulimhit kila mtu, P Square all over, akaja African Queen, Two Face all over. Alafu kingine tulikuwa hatujui industry ya Nigeria. Nigeria kule magharibi walikuwa tayari wana exposure. Baada ya P Square, wa Nigeria wanaanza kuja na video kubwa ambazo hujawahi kuona kwenye scene yoyote ya muziki wa Afrika. Madirekta wakubwa wa video ukianza kuwazungumza, unaweza kuwazungumza madirekta toka Nigeria, kina Godfather, kina Mo Musa, wale ndio wameanza kuja na mavideo makali. Tukaanza kugundua kumbe hizi video za kina Koffi wa Kongo hazikuwa kali. Kwa hiyo they were coming na walikuwa wameshajipanga. Nigerian were coming. Mimi naamini kama tusinge take advantage ya kuchukua sound yao kidogo, pengine huenda tungepotea kabisa. Nigerian walipokuja walipoteza sound zingine zote za Afrika. Wakongo walirudi chini, wa South walirudi chini, kuna wale wa Ghana walikuwa wanajaribu jaribu kwa kuinuka walirudi chini, watu wote walirudi chini, watu wa Congo Brazzaville walirudi chini, Nigeria ika take over kwa sababu walikuwa na advantage ya technology, wanakuja na video kali, walikuwa na advantage ya exposure. Wa Nigeria katika mmoja wa Afrika ambao wako nje ni wengi ni wao, au akina Davido wenyewe ukiwasikiliza wamekulia Marekani, wamekuja na mentality ya kiindustry ya kule. Burna Boy amekaa sana Uingereza, ukimfuatilia amekuja. Mo Musa yule director alikuwa anakaa Uingereza, amerudi Nigeria. Nigeria so ya coming na teknolojia na maarifa na exposure, na ni pia Nigeria kiafrika ni moja ya taifa ambalo pia lina nguvu kiuchumi, na pia walikuwa na mtaji wa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo waliconquer. Aidha utasema Bongo Flava imeitangaza Nigeria, that's not true. Nigerian music ni kubwa Tanzania, wa Nigeria ni wakubwa Kenya, ni wakubwa Rwanda, ni wakubwa Burundi, ni wakubwa Congo, ni wamejaza viwanja Afrika nzima. So hiyo hoja kusema kwamba sisi tumewafanya wakawa wakubwa, not true. They were coming na wameconquer. Moja ya hatari ambayo mimi sasa hivi ukiniuliza katika Bongo Flava naiona versus Nigeria. Nigeria sasa hivi wanatoa watu ambao wanaimba kweli sana. Hawa madogo waliokuja sasa hivi kuwasikiliza ni hatari. Ni hatari mpaka wameanza kuwa threat kina Davido, wameanza kuwa threat kina Wizkid, wameanza kuwa threat kina Burna Boy. The opposite means sasa hivi labda kwenye Bongo Flava ndo sioni hatutoi watu ambao wanaimba sana. Wa Nigeria sasa hivi wamerudi kwenye craft kama unafuatilia. Fuatilia kizazi kipya cha Nigeria kilichokuja, ni hatari. Ni hatari, kina Fireboy wanaimba, ukienda live wana perform. Ukisikiza nyimbo sasa hivi zinazotoka na sasa hivi wanatoa nyimbo tu hizi zimetulia za tempo ya kawaida kama hii ngoma Running to You, wanaimba. So alert ambao sasa hivi wana alert ambao nitakuwa sisi wa Bongo tuichukue Bongo Flava, tutoe watu wanaoimba. Kwa sababu kumbuka sasa hivi ukitaka kwenda sambamba na kina Kina Fireboy, sio sound tu.
Lakini wewe umetoka kusifia amapiano ambayo watu hawaimbi.
Sasa kuna kitu kimoja. Amapiano ni sound ambayo mimi nakwambia itapita. Lakini the craft will stay. Ujuzi unabakia. Ila pia sound inaweza ikakupoteza. Ni sawa kabisa kwa wa Bongo Flava kuteka advantage ya nini? Ya mapiano. Wana Nigeria pia wanafanya hivyo.
Unajua Nikki, bila kufanya ubishi, nilikuwa nafikiri hujanielewa.
Angalia yeye.
Mimi sisemi sisi tumepromote, tumeukuza muziki. Tumekuwa promoters. Yaani tumechagiza, tumekuwa wachagizaji. Na kama vile ambavyo tunachagiza kwenye amapiano. Yaani sisi tuna amapiano ni kubwa. It's huge. Hauwezi kusema sisi kama sisi ndo tumeikuza. No, no.
Yes.
Lakini sisi tunazidi kuiongezea nini? Tunazidi kuipaisha.
Hapana, sisi tunachukua this.
Kwa kuchukua ule muziki na kuufanya, tunazidi kuupaisha muziki wa mapiano.
Sisi tunachukua ganda la ndizi. Wale wame create sound yao, sisi tunateleza nao tunapiga.
Unadhani tunafaidika kwa chochote?
Ndio tunakuwa relevant.
Bas. Kwa hiyo nataka sasa hivi kila mtu aimbe mapiano.
Entertainment itapita kwa sababu entertainment is about being relevant. Alafu kumbuka amekucaught by surprise. So okay, what do you do? Wewe unakushauri basi tuache. Acha mapiano ilie kila mahali. Watu wacheze mapiano.
Kuna msanii kama Alikiba bado anaimba kawaida tu, lakini anafanya vizuri sana kuliko hata wengine wanaimba mapiano. Tena in fact anawazidi hao ambao wanaigiza mapiano.
Itategemea na wewe unavyopima.
Mimi naangalia kwenye platforms ambazo wanazipima wao wenyewe.
Mimi naangalia mimi nikienda mtaani kwenye maharusi mpaka sasa hivi ningesikia duli la mapiano likiibuka, watu wanaibuka nalo.
Na muona anakwenda vizuri. Lakini mimi naangalia platform zenu zile, mnaangalia YouTube, naona ndio anakwenda vizuri.
YouTube pia kupata views nyingi inategemea una subscriber wangapi. Lakini kumbuka pia mapiano sio kama is the only music. My point ni kwamba sio mbaya kutake advantage ya sound ambayo ipo. Kuna wakati hata rap ya Marekani ilikuwa inaweka sana vionjo vya Kihindi. Kama unakumbuka kina Kokoriko, Tadorotito, Timbaland aliweka Jay-Z kwa sababu kipindi kile Wahindi walikuwa na shoot. Mzi sound yao ilikuwa na shoot. Walitake advantage. Kuna wakati reggaeton ilikuwa ina shoot. Hata entertainment ya Marekani ilitake advantage ya reggaeton. Kuna wakati dunia ilikuwa inazungumza ugaidi, zikaanza kutoka ma series mengi ya ugaidi na nini na nini. You take advantage of the conversation of that moment. Umeshanisoma. Kwa hiyo amapiano mimi naona Bongo Flava imetake advantage ya huo muktadha. Ongeza kuiacha lakini inge overshadow. Mimi sioni kama ni vizuri kuwa overshadowed. Kuna hatari ya kuwa overshadowed.
Bwana, sasa mwaka huu mnategemea kuanza kulipwa mirahaba.
Yes.